Maisha ni safari yenye milima na mabonde, furaha na huzuni, ushindi na majaribu. Kila binadamu anayezaliwa duniani anakutana na changamoto mbalimbali za maisha, lakini si watu wote wanaoelewa maana ya maisha na jinsi ya kuyakabili maisha kwa utulivu. Watu wengi huteseka si kwa sababu maisha ni magumu, bali kwa sababu hawajaelewa kuhusu maisha, hawajaelewa kanuni ambazo zinayaongoza maisha. Kuna mateso unayapitia kwa sababu tu hujaelewa kuhusu maisha. Ukielewa kuhusu maisha kwamba hakuna vya bure, wala usingeumia, wala usingenuna. Maisha yoyote yale lazima yawe na changamoto. Hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto. Hata Mheshimiwa Rais maisha yake yako na changamoto. Ndugu yangu, bila ya kuelewa haya, kila siku utaona maisha ya wengine ni bora kuliko maisha yako. Kumbe si kweli. Bila ya kuelewa maisha, kila siku utajikuta unayakimbiza maisha na hauyapati. Usijaribu kushindana na maisha, yaelewe maisha. Tambua kwamba kuna mambo mengine unayaweza na kuna mengine hauyawezi. Ongeza bidii kwa yale ambayo unayaweza. Ongeza imani kwa usiyoyaweza. Kumbuka duniani hapa tunaishi alafu tunaishia. Ukilemaa haupati kitu kabisa. Ukitaka maisha mazuri lazima uyatafute, na unapoyatafuta haina maana kwamba utayapata. Kuna kuyakosa pia hayo maisha. Wakati mwingine kuwa na maisha mazuri ni bahati tu. Kwa hiyo ukipata bahati ya maisha mazuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukikosa, mshukuru Mwenyezi Mungu pia. Kikubwa usiache kujituma, maana usipojituma utatumwa. Sasa kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo na kuletea mambo 10 kuhusu maisha, mambo ambayo ukiyafahamu utajipunguzia mzigo mzito wa mawazo na mateso kwa kiasi kikubwa. Mambo 10 kuhusu maisha, mambo ambayo ukiyafahamu utajipunguzia mateso na mzigo mkubwa ambao unaupitia kwa sasa. Jambo la kwanza, kubali kuwa maisha si ya kudumu. Moja ya ukweli mgumu ni kwamba hakuna kitu kinachodumu milele. Furaha huja na kupita, huzuni huja na kuondoka. Hata sisi wenyewe ni wa muda tu katika hii dunia. Tupo leo, kesho hatupo. Uelewa huu kwamba maisha si ya kudumu unapaswa kukufanya uishi maisha kwa utulivu na kutovurugwa na kila jambo linapotokea. Usipoteze muda kulialia, kulalamika na mambo yaliyopita. Badala yake, jifunze kuyapokea maisha kama yalivyo. Hivyo jambo la kwanza ni vyema ukalijua, maisha si ya kudumu. Furaha huja na kupita, huzuni huja na kuondoka. Hata sisi wenyewe ni wa muda tu. Leo tupo, kesho hatupo. Jambo la pili, usitarajie watu wote wakuelewe. Mateso mengi hutokana na matarajio yasiyokuwa ya kweli kwa watu wengine. Ukweli ni kwamba si kila mtu atakuelewa, si kila mtu atakuthamini, na si kila mtu atakutakia mema ama kukuombea mema. Wengine watakupenda kwa sababu zao tu binafsi, na wengine hawatakupenda bila sababu yoyote tu, watakuchukia. Ukielewa kuhusu hili jambo, hii itakusaidia sana kupunguza huzuni, mateso unayopitia. Tambua kwamba si watu wote watakuelewa, si watu wote watakupenda, na hayo ndiyo maisha. Ukifahamu hayo, hautaumia, hautahuzunika. Hii itakusaidia kupunguza huzuni na mateso unayopitia. Jambo la tatu, chagua amani badala ya kulazimisha ushindi. Ndiyo, chagua amani badala ya kulazimisha ushindi. Watu wengi wanateseka kwa sababu wanataka kushinda kila hoja, wanataka kuthibitisha kuwa wao ndio sahihi, na wanataka kulipiza kisasi kwa kila jambo. Ukweli ni kwamba si kila vita unayopigana inakufaa. Wakati mwingine kuamua kuwa kimya na kusamehe kunakupa amani zaidi kuliko kuendelea kupambana. Amani ya moyo ina thamani zaidi kuliko kushinda mabishano yasiyokuwa na mwisho. Jambo la nne, jifunze sana, lakini usijione unajua kila kitu. Maisha ni mwalimu wa ajabu. Kila siku kuna jambo jipya la kujifunza. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi hudhani wanafahamu kila kitu, wanajua kila kitu. Mateso mengi hutokea pale mtu anapojiona kwamba yeye ni mjuaji na kushindwa kujifunza toka kwa watu wengine. Kila kitu anakifahamu yeye, kila jambo analijua yeye, kumbe si kweli. Ukilijua hili, hii itakufanya kuwa mnyenyekevu na utakuwa tayari kujifunza, na ukifanya hivyo utajiepusha na matatizo, migogoro mingi isiyokuwa ya lazima. Jambo la tano, punguza kujifananisha na watu wengine. Naam, punguza kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha na watu wengine ni chanzo kikubwa cha mateso, huzuni. Maana utajiangalia wewe haufai, wengine ni bora. Nikwambie, wajiongezea mateso na huzuni. Wakati mwingine unajiona kama maisha yako hayaendi vizuri kwa sababu unawaangalia wengine ambao wamefanikiwa kukuzidi wewe. Ukweli ni kwamba kila mtu ana safari yake ya maisha, changamoto zake. Kila mtu ana wakati wake wa kupanda na kushuka. Hivyo ndugu yangu, ukitaka kuwa na maisha yenye utulivu, yenye amani, jifunze kuthamini safari yako ya maisha bila kuangalia safari za watu wengine. Ukijiona wewe mweusi, wengine weupe, unaumia, unakosea. Ukijiona wewe mfupi, wengine warefu, unaumia, unakosea. Ukijiona wewe mwembamba, wengine wanene, unakosea. Ukijiona wewe hauna shepu, wengine wako na shepu, unakosea. Ukijiona wewe ni maskini, wengine matajiri, unakosea. Safari yako ya maisha haifanani na ya mtu mwingine. Mungu amekuumba wewe kwa upekee, yuko na maana kubwa mno kukuumba hivyo ulivyo. Jikubali ndugu yangu, kujikubali ndio mwanzo wa mafanikio yako. Jambo la sita, usikimbilie mafanikio ya haraka. Thamini hatua ndogo unayopiga. Watu wengi huumia kwa sababu wanataka mafanikio makubwa kwa haraka bila kutambua kuwa kila jambo lina mchakato wake. Uelewa wa maisha unakufanya utambue kuwa kila hatua ndogo unayopiga ina thamani. Mafanikio yanayodumu hujengwa kwa hatua kwa hatua, kwa uvumilivu na juhudi zisizokoma. Mafanikio yanayodumu ni mafanikio ambayo yamejengwa hatua kwa hatua, mdogo mdogo. Hivyo ndugu yangu, jambo la sita na kujuza, usikimbilie mafanikio ya haraka. Hizo hizo hatua ndogo unazopiga, thamini, zijali. Hicho hicho kidogo unachokipata, kitunze, kithamini. Usiseme ho, na ngoje nipate kingi, nipate pakubwa ndipo nitunze. Hicho hicho kithamini, kifanyie kazi. Jambo la saba, ndugu yangu, rafiki yangu, jifunze sanaa ya kuachilia. Watu wengi wako na mateso, wanaumia kwa kushikilia mambo ambayo tayari yamepita. Inaweza kuwa chuki, maumivu ya moyo au hata makosa uliyoyafanya zamani. Usifanye hivyo, acha kushikilia vitu vya zamani, wajiumiza mwenyewe. Kuelewa kuhusu maisha kuna maanisha kujifunza kuachilia na kusonga mbele zaidi. Hakuna haja ya kubeba mizigo ya zamani, kwani itakuelemea na kukufanya ushindwe kuona fursa mpya zilizoko mbele yako. Hivyo ndugu yangu, jifunze sanaa ya kuachilia. Jambo la nane, tafuta maisha yenye maana, si mafanikio tu. Tafuta maisha yenye maana, si mafanikio tu. Watu wengi hufikiria kuwa utajiri au umaarufu ndiyo huleta furaha, lakini ukweli ni kwamba furaha ya kweli inatokana na maisha yenye maana, maisha ambayo yanagusa watu wengine, maisha ambayo yanajenga mahusiano mazuri, maisha ambayo yanakupa amani ya ndani ya moyo. Hivyo ndugu yangu, badala ya kukimbizana huku na kule na vitu vya nje pekee, tafuta maana ya kweli ya maisha, jinsi ambavyo unaweza kusaidia watu wengine, kugusa maisha ya wengine. Ukifanya hivyo, utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Tafuta maisha yenye maana na si mafanikio tu. Je, leo hii ukifanikiwa kuwa na gari 10, nyumba 20, kama haujagusa maisha ya wengine, hauwezi kuwa na furaha ndani ya moyo wako. Gusa maisha ya watu wengine. Umeinuka, umefika hapo juu ulipo, shika na watu wengine huku chini, na wenyewe pia wawe juu kama wewe. Ukifanya hivyo, utapata amani ya moyo. Furaha yake ni kubwa mno ndugu yangu. Jaribu leo kusaidia watu wengine, uone furaha na amani utakayopata. Saidia watu wengine, bila kutegemea chochote toka kwao. Jambo la tisa, kuwa na shukurani kila siku. Ili maisha yako yawe na furaha na amani, upunguze mateso, upunguze kuumia, ndugu yangu nikwambie, kila siku kuwa mtu wa shukurani. Mara nyingi twaumia, twateseka ni kwa sababu tunakazana mno kuona kile ambacho hatuna badala ya kuthamini kile ambacho tuko nacho. Ndiyo, ni ukweli usiokuwa na shaka, mara nyingi twaumia, twateseka kwa sababu tumekazana mno kuangalia kile ambacho hatuna badala ya kuthamini kile ambacho tuko nacho. Unaumia kisa wewe umekosa viatu, unasahau kuthamini na kushukuru kupatiwa miguu. Kuna mtu mwingine miguu hana. Unaumia kisa wewe haujaweza kufanikiwa kununua gari. Kuna mwingine yeye anatamani angepata baiskeli, mwingine anatamani angepewa tu miguu ya kutembelea. Hivyo kile ambacho uko nacho kithamini, shukuru. Ukiwa na moyo wa shukrani, utaona kuwa maisha yako na thamani kubwa mno. Maisha ni mazuri. Kwenye kila hali tulizo nazo lipo jambo la kushukuru, na si jambo tu, yako mambo mengi chungu nzima ya kushukuru. Hata kama mambo yako mengine unaona hayajakamilika, mambo yako hayawi, lakini yako mambo kwenye maisha yako yamekuwa, isipokuwa tu wewe hujaamua kuyaangalia. Mimi huwa nafanya kitu kimoja, ni kuombe na wewe fanya kama ukipata wasaa. Kila siku nikiamka asubuhi, huchukua peni, karatasi na kuandika mambo 12 ambayo kupitia hayo namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina haja ya kuomba kitu, lakini naandika mambo yangu 12 ambayo nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kunipatia hayo. Kila siku kuwa mtu wa shukurani. Shukurani inakuondolea mateso mengi na inakufanya uwe na mtazamo chanya kila siku kwenye kila hali ambayo unapitia. Ukipitia magumu kiasi gani, kuwa mwingi wa shukurani. Najua unakumbuka kisa cha babu yetu mzee wa imani Ayubu. Licha ya changamoto chungu nzima, lakini hakukufuru, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Hivyo ndugu yangu nikwambie na wewe kila siku kuwa mtu wa shukurani. Tena nikusihi, hata kabla haujaamka kitandani, shukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo hivyo ukiwa umelala kitandani, kabla hujaamka, shukuru Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu unamshukuru kwa vitu kadha wa kadha. Na si tu kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, shukuru pia hata kwa watu ambao wanakuzunguka. Huenda uko na baba hapo nyumbani na mama hapo nyumbani. Huenda baba ameshindwa kununua nguo ya sikukuu msimu huu, lakini amelipa ada ya shule, unakula kila siku, lakini amekutunza, hajakutelekeza, hajakutupa kama wengine. Kwa ujumla, yako mambo mengi ya kushukuru kwa watu wetu wa karibu, kwa ndugu zetu, rafiki zetu, majirani, kuliko lawama. Yako mambo mengi ya kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kuliko lawama na vilio. Jambo la 10, ndugu yangu, hii leo nikwambie, kumbuka kuwa kila siku ni fursa mpya katika maisha yako. Haijalishi jana ilikuwa mbaya kiasi gani, jana imepita, leo siku nyingine. Kila siku mpya ni nafasi nyingine ya kuanza upya. Kila asubuhi unapoamka, tambua kwamba tayari unayo nafasi nyingine ya kufanya maamuzi mapya, kujenga maisha yako upya na kuyaacha maumivu ya jana. Ndugu yangu, maisha ni safari, na kadri unavyoyaelewa maisha ndivyo unavyoweza kupunguza mateso na kuyafanya yawe maisha mazuri, yawe maisha ya utulivu zaidi. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwisho, japo si kwa umuhimu, tambua kuwa mateso mengi tunayopitia si kwa sababu maisha ni mabaya, bali ni kwa sababu hatujayafahamu vya kutosha maisha. Tunapojifunza kuyapokea maisha kama yalivyo, hii hutusaidia kupunguza mategemeo yasiyokuwa ya lazima. Tujifunze sanaa ya maisha, tujifunze kuachilia mambo, tujifunze kutoweka vitu moyoni. Endapo ukifanya hivyo, hii itakusaidia kupunguza mateso kwa kiasi kikubwa, kupunguza huzuni na simanzi. Badala ya kulalamika, kulialia, tuyakubali maisha tuliyonayo. Tujifunze kupitia hayo, tuishi kwa amani, utulivu, tuwe wenye shukurani. Lakini yote kwa yote, tusiache kupambana, tusiache kuchakarika, kwani atafutaye hachoki. Kwenye kila hatua zako, mshirikishe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unaomba dua usiku na mchana, mambo hayawi, usivunjike moyo. Umeomba Mwenyezi Mungu akupatie mume, Mungu hajafanya hivyo, Labda Mwenyezi Mungu anataka kwanza wewe mwenyewe ubadilike, uwe mtulivu, uwe muungwana, ili huyo mume akikupa mtulie. Labda Mwenyezi Mungu akupatie mume kwa sababu hauna kizazi. Ukipata mume na haupati mtoto, si utaumia zaidi? Labda Mwenyezi Mungu hajakupatia mke kwa sasa ni kwa sababu tu hauwezi kumtunza. Je, akikupa usipomtunza, wenzio akamchukua, si utaumia zaidi? Mwenyezi Mungu hajapanga upate mke kwa sasa. Labda mke wa aina yako anamwandaa sehemu fulani. Hivyo kuwa mtu wa kusubiri, kuwa mtu wa imani, kuwa mtu wa shukrani. Kila anayesubiri yupo na Mwenyezi Mungu. Ukitaka maisha mazuri lazima uyatafute, na unapoyatafuta haina maana utayapata. Kama ukiyapata, well, mshukuru Mwenyezi Mungu, na kama ukiyakosa, mshukuru pia Mwenyezi Mungu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.